Naam, bwana, sakata la Mac Voice linazidi kushika hatamu, mambo yanazidi kuwa moto huko mtandaoni. Kijana wa kwenda kwa jina la Mac Voice ameamua kutoboa siri nyingi ambazo zinaendelea kuhusiana na yeye pamoja na record label ya Next Level Music, record label ambayo inasimamiwa na RAY VANNY Vanny Boy kwa muda mrefu. Ni kwamba Mac Voice ameamua kuzungumza sababu ya yeye kujitoa, changamoto ambazo amezipitia, hususan hiyo kwenye kipande hicho cha changamoto ambazo amezipitia pale, ni moja kati ya vitu ambavyo vimegusa hisia za wadau wengi sana wa mziki huko mtandaoni. Kwa mujibu wa taarifa ambazo amezitoa, Mac Voice amedai kwamba sababu ambayo yeye imepelekea kutoka pale ni kwamba kwanza kabisa mazingira hayakuwa rafiki, alikuwa analala studio, lakini pia vile vile alikuwa halipwi pesa kulingana na mkataba ambao alikuwa amesaini, ambapo kwa mujibu wa mkataba ni kwamba kijana alikuwa anatakiwa apokee asilimia 40 za kiasi ambacho anakiingiza katika record label hiyo ya Next Level Music. Yaani kama ikiingia milioni, kijana anatakiwa apewe 400,000, alafu 600,000 iende kwenye management, yani kwenye lebo. Lakini kwa mujibu wa Mac Voice anadai kwamba hajawahi kuingiza hata shilingi, lakini akafuatilia kujua kwamba je, yeye kazi ambazo amezitoa akiwa yuko chini ya record label hiyo zimeingiza shilingi ngapi, akagundua kwamba ni takriban dola 30,000 ambayo ni sawasawa na zaidi ya milioni 70 za Kitanzania, kitu ambacho kilimaliza kabisa nguvu kijana huyu Mac Voice, akajisikia vibaya, na mwisho wa siku bwana, ikabidi aanze kuhangaikia harakati za yeye kuweza kupata haki yake. Kwanza kabisa swala la yeye kulala chini bwana pale studio ni kitu ambacho yeye alishindwa kumwambia RAY VANNY. Kwa mujibu wa habari ambazo tuko nazo, kwa mujibu wa kile ambacho amekizungumza pale Mjini FM, Mac Voice amesema kwamba swala la yeye kulala chini alishindwa kumwambia ukweli RAY VANNY kwamba amechoka, anahitaji apangiwe chumba hata cha 50,000 kutokana na kiasi ambacho amekiona yeye anaingiza katika record label hiyo. Akaona kwamba akisema hivyo inaweza ikaleta ugomvi, kwa kijana ikabidi afe kisabuni, akae kimya au abaki nalo kimya hilo swala. Lakini pamoja na hayo ni kwamba pia vile vile alikuwa anatamani basi apate hata kiasi kidogo cha pesa, ambapo pia ilikuwa ni ngumu. Lakini kubwa zaidi ni kwamba baadaye huko mbele ni kwamba mama yake mzazi alipatwa maradhi na ilikuwa inahitajika takriban milioni 2 za Kitanzania kwa ajili tu ya kusapoti afya ya mama yake mzazi, huyu kijana Mac Voice aweze kupata matibabu na kuokoa uhai wake. Kwa mujibu wa Mac Voice anadai kwamba hilo swala bwana alishindwa kuvumilia, ikabidi alifikishe moja kwa moja kwa RAY VANNY, lakini RAY VANNY alichomjibu ni kwamba alimwambia kwamba mdogo wangu, kwa sasa hivi sina hela. Kwa hiyo basi tokea alivyonyimwa hicho kiasi cha fedha, kijana ikabidi tu abaki na msoto, japokuwa familia na kila mtu alikuwa anamtegemea yeye, kwani yuko chini ya msanii mkubwa, yuko chini ya record label kubwa, anafahamika, yuko na jina na kazi zake zinaonekana mtaani. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba familia nzima ilikuwa ikimtazama yeye, lakini at the end of the day alishindwa kuwa support kutokana na kwamba hakuwa na kiasi chochote kile cha pesa mfukoni kwake, yani hata 500,000 benki alikuwa hana. Lakini pia vile vile kubwa zaidi ambalo limezungumzwa bwana ni kwamba baada ya kuona mambo ni magumu, anadai kwamba Mac Voice alipokea simu kutoka kwa mmoja kati ya wadau au watu wake wa karibu kwamba kuna show zinafanyika katika mikoa huko Tanzania, katika mikoa mbalimbali ambazo kwa jina ambalo linafahamika vizuri zaidi katika mitandao ya kijamii zinaitwaga show za Chakatuchaka. Kwa hiyo Mac Voice ikabidi moja kwa moja aamue na yeye pia kwenda kufanya show hizo za Chakatuchaka, lakini mwisho wa siku bwana picha zilivyokuja kusambaa kwamba anafanya show hizo, picha pamoja na video zilivyosambaa kwamba anafanya show hizo za Chakatuchaka, ndipo hapo RAY VANNY akampigia simu na kumfukuza katika record label kwamba asirudi, anajifanya mjanja na akirudi atamzingua, na ipo siku ataipiga sana simu ya RAY VANNY na haitopokelewa. E bwana, hiyo ni kwa mujibu Mac Voice amezungumza hayo mambo ambayo watu wengi sana nadhani huenda walikuwa hawayajui, lakini at the end of the day ni kwamba Mac Voice ameamua kuyaweka bayana. Kwa hiyo sababu ya yeye kwenda kufanya show za Chakatuchaka ni kwamba apate pesa kwa ajili ya kumsaidia mama yake aweze kupata matibabu, na of course Mac Voice amedai kwamba riski alipata na akamsaidia mama yake akawa anaendelea vizuri, lakini ndio hivyo consequences ambazo zimemkuta ni yeye kufukuzwa katika record label ya Next Level Music ambayo iko chini ya uongozi wa RAY VANNY Vanny Boy.
Bwana kijana Macvoice ameamua afunguke, aweke vitu bayana, aweke wazi kwamba Rayvanny kumbe hata hali ya maisha yao nyumbani haijui. Yani Rayvanny bwana, hali ya Macvoice anavyoishi nyumbani kwao hajui. Anachojua yeye ni kwamba tu anamuona studio na vitu vingine kama hivyo. Kwa mujibu wa habari ambazo zimesambaa huko katika interview ambayo ameifanya Macvoice ni kwamba alihojiwa kwamba je, Rayvanny alizungumza na wazazi au alikutana na wazazi wakati anataka kukusaini katika record label yake na vitu vingine kama hivyo, ambapo moja kwa moja bwana ni kwamba Macvoice akajibu kwamba Rayvanny hamjui mama yangu wala kwetu hapajui, alinisainisha mkataba tu. Hapa katika caption wakaandika kwamba msanii Macvoice ameeleza ukaribu uliopo baina ya bosi wake Rayvanny na familia yake, akiweka wazi kuwa mchakato wake wote wakati alipokuwa akisaini mikataba ya Next Level ni kwamba hakuhusishwa ndugu yake. Umeona bwana eh? Lakini pia vile vile bwana ni kwamba wadau mbalimbali bwana wameonyesha wazi kwamba wamechukizwa na kitendo cha huyu kijana kuzungushwa zungushwa hata kipindi alivyokuwa akienda kuomba haki yake huko Basata. Bwana ilitakiwa apewe haki yake haraka sana, kwani ndio sehemu ambayo wasanii wanyonge hususan hawa wanaopitia changamoto katika mikataba yao waga wanakimbilia kwa ajili ya kupata afueni. Lakini pia vile vile Macvoice aliulizwa kwamba je, kuna watu wa karibu pale wa Rayvanny, kwa nini hakuzungumza nao ili aweze kupata msaada kwa haraka ili kufikisha hoja zake au shida ambazo yuko nazo kwa Rayvanny kiurahisi ili waweze kutatua. Kwa mujibu wa yeye mwenyewe Macvoice amedai kwamba moja kati ya watu ambao ni wa karibu sana na Rayvanny ni Director Mzava, lakini sasa kwa mujibu wa Macvoice anasema kwamba bwana huyo Director Mzava bwana hawezi kumwambia chochote Rayvanny, ni kama vile anamuogopa. Hapa kuna page imeripoti ameandika kwamba Director Mzava anamuogopa Rayvanny, hawezi kunisaidia. Msanii Macvoice ameweka wazi kuwa licha ya Director Mzava kufahamu matatizo yake, ila hawezi kumsaidia kwa sababu anamwogopa Rayvanny. Lakini pia vile vile ni kwamba Macvoice amefunguka akiweka bayana kwamba hajawahi kupata pesa yeyote ile tokea alivyoingia pale Next Level Music. Msanii Macvoice ameweka wazi kuwa kupitia kipindi chote alikiwepo katika record label ya Next Level hajawahi kupokea pesa yeyote. Bwana, hii ikapelekea moja kwa moja mpaka wakati anazidi kuhojiwa Macvoice ikabidi mpaka amwage machozi. Yani ni kwamba Macvoice bwana alilia kwa uchungu kutokana na kitu ambacho kimetokea kwa upande wake. Ni kwamba kwa mujibu wa Macvoice amehojiwa vitu vingi sana, kuto kupata pesa akiwepo pale katika record label ya Next Level, kulala chini kwa muda mrefu, mama yake kuugua na kushindwa kumsapoti, vyote hivyo vikapelekea Macvoice kulia kwa uchungu kwa yale yote ambayo amefanyiwa na msanii huyo Rayvanny. Peji mbalimbali zimeripoti. Kwa mfano, kuna peji hapo ameandika kwamba msanii Macvoice akiwa kiwandani ameshindwa kujizuia kwa ambayo ameyapitia na ameamua kulia kwa uchungu wakati anafanya interview kumuhusu Rayvanny na changamoto ambazo alikuwa anazipitia katika record label hiyo ya Next Level Music. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau, na pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update.